Mkoa wa Simiyu umezindua rasmi mfumo wa kuboresha huduma za rufaa na usafiri wa dharura kwa wajawazito waliojifungua na watoto wachanga ujulikanao kama M-MAMA, ambao unatekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wa afya. Akizindua mfumo huo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda amesema kuwa mkoa wa Simiyu bado unakabiliwa na uwepo wa vifo vya wamama wajawazito, ambapo ameeleza kuletwa kwa mfumo huo utasaidia katika mapambano ya vifo hivyo.
Kwa mkoa wetu wa Simiyu pamoja na halmashauri zake bado tuna changamoto kubwa ya vifo vinavyotokana na uzazi, kutoka vifo 50 kwa mwaka 2019 hadi vifo 29 kwa mwaka 2022. Kwa hiyo kwa mpango huu tunaona tunaenda kupata tija. Mimi sio muumini sana wa kuona kama kuna maendeleo kutoka 50 hadi 29. Mimi sipendi tu kusikia kifo cha mama na mtoto. Mimi lengo langu nisikie tu hatuna hata kifo hata kimoja. Kwa hiyo tumepunguza kutoka 50 mpaka 29. Lakini sioni kama kuna tija kubwa imepatikana. Mimi nafikiria tukifuta zaidi, let's aim high, twende na zero kabisa. Mfumo huu wa M-MAMA utatuhakikishia kuwa vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya chini, yani zahanati pamoja na vituo vya afya, na wale wenye dharura waliopo kwenye jamii wanapata usafiri wa dharura unaopatikana wakati wote. Kwa kuwa na magari yetu ya kubebea wagonjwa yapo machache, basi mfumo huu unaenda kutusaidia kufill the gap pale ambako magari yetu hayatafika kwa wakati.
Awali, daktari kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI akaeleza faida za mfumo huo.
Tulikuwa na mfumo, lakini tunaimarisha kwa kutumia teknolojia na kwa kuanzisha vyumba vya kuratibu dharura, dispatch center, katika kila mkoa kwa kutumia teknolojia na ushirikishwaji wa wanajamii kwenye kutoa usafiri mbadala. Sisi wataalamu wa afya ya jamii, kuna mambo matatu ambayo huwa yanasababisha ucheleweshaji wa mama kupata huduma ambazo ni stahiki. Ya kwanza huwa ni ucheleweshaji namba 1 ambao ni utambuzi wa uamuzi wa kutafuta huduma huyu mama mjamzito. Na hiyo inatokea sababu mbalimbali, aidha umbali kutoka kwenye health facility, vile vile traditional zetu au mila na desturi, uamuzi wa kwenda hospitali nani anaamua, aidha baba au kama ni mjamzito aidha mama au shangazi ndio amue mama mjamzito kwenda kwenye health facility. Wengine ni ufahari, kwa mama kujifungulia nyumbani ni ufahari moja kwa moja. Kwa hiyo ni mila ambazo zinasababisha kuchelewa kupata. Serikali imeweza kuitoa ucheleweshaji namba 3. Tumejenga vituo vya huduma kila kata, vyote vinatoa service. Tumejenga hospitali za wilaya, serikali imejenga hospitali za wilaya, imejenga hospitali, inaajiri wafanyakazi na wataalamu mbalimbali na kutoa mafunzo. Sasa bila hiyo inategemeana, unaweza ukawa na vifaa vyote hivyo, ukawa na infrastructure, lakini wagonjwa wasifike au wale wateja. Kwa hiyo sasa component yetu hii au shauri yetu sasa hivi ambayo limeanzishwa ni ile namba 2, ni usafiri wa mama mjamzito.
Hii kama ramani ya Tanzania, hapa tu mfumo unaonyesha mikoa ambayo sasa tayari tumekwishaanza kusafirisha wagonjwa. Ile ambayo ilianza wakati wa majaribio ambayo ni Shinyanga, lakini mikoa mipya ambayo tumeanza mwaka jana baada ya uzinduzi wa Mheshimiwa Rais mwezi Julai, Morogoro, Lindi na maeneo mengine ambayo tulianza mwezi Novemba kama Tanga na maeneo mengine. Na tunayo hii payment dashboard kwa sababu tu tuna community drivers ambao wanahitaji malipo. Kuna maeneo mengine ambayo tulikuwa tunaona kuna changamoto za ulipaji wa madereva na wakati mwingine inaleta rabsha kidogo tu wakati wa utekelezaji. Kwa hiyo ukitaka kuja kufahamu kwamba ni madereva kiasi gani hawajalipwa, walimaliza taarifa ama walimaliza hiyo safari lini, ucheleweshaji ulitokea wapi, unaweza kuja huko kwenye payment ya dashboard ukaona madereva kiasi gani. Lakini kwenye M&E dashboard ambayo ndio inatuonyesha sisi hata wahudumu wa afya ama viongozi wa afya, inatupa taarifa kwa mapana yake na inafunguka. Nadhani sasa hivi inafunguka. Upande huu wa kushoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni filters ambako tunaweza kwenda kuamua kuzifilter kwa mikoa. Sasa hivi inaonekana jumla kama taifa tuko kwenye mikoa 6, tuna miaka miwili ya utekelezaji, mwaka jana na mwaka huu. Lakini tukitaka kwenda kwenye mikoa, kwa mfano tukishaanza kazi Simiyu, basi tutakuja kufilter hapa kwenye region, utachagua mkoa wako na utaona hali ya mkoa wako.
Baadhi ya wadau wakatoa maoni yao juu ya mfumo huo.
Lakini kwenye maeneo yetu Wengine magari ni machache sana na wakati mwingine hayapo, na bahati mbaya na bajaji na zenyewe hazipo. Sasa sijui ni utaratibu gani unatumika, wenda watupe experience ya pilot area ya Shinyanga kwamba wao walitumia magari tupu au walitumia na bajaji au ikoje kwenye remote areas kama ambazo mimi binafsi natoka.
Wakati mwingine tuna neglect kuwatumia viongozi ambao wako karibu sana na wananchi kuweza kupeleka haya maelekezo ambayo tunatoa, na wakati mwingine huwa tukiwa nao kwenye vikao wanalaumu kwamba tuna neglect na hawaoni kazi zao za kufanya. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naomba viongozi wa ngazi zote waweze kupata elimu na awareness ya mfumo huu ili tusaidiane katika kutoa taarifa, nikimaanisha kwamba viongozi ngazi ya vitongoji, vijiji na kata pamoja na watendaji wao, ili wote tuzungumze lugha moja. Nimeona tukiwatumia hawa, utekelezaji wa mambo mengi ambayo yanakwama yanakuwa ni rahisi sana.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.